Kweli naweza kusema kwamba si hatuna ushindani, tunachokifanya ni kazi ili kuweza kufika pale tunapopahitaji, kwa sababu siku zote tunachokifanya ni kwa sababu ya watu ambao wanatupa support sisi. Kwa hiyo hata mimi leo asije kushangaa kwamba nasema labda kuna mtu ambaye namsupport, kwa sababu kama nitapata kile cha kusapoti watu. Kwa hiyo Ommy alikuwa na uwezo wa kusapoti mtu na ndio maana akanichagua nikaweza kuwepo na kusapotiwa na mpaka leo kufika hapa. Na kuhusiana na challenge yoyote ama ugomvi, mvutano na kundi lingine ama sehemu nyingine, kiukweli hakuna. Tunachokifanya ni kazi, labda challenge ya kazi tu ambayo ipo kwa sasa kuweza kufanya kitu kizuri kwa ajili ya mashabiki zetu. Tofauti na hapo hakuna kitu tofauti. Maneno yanazungumzwa, lakini mi sipendagi maneno. Unajua mi sipendi haya mazungumzo zungumzo, kwa sababu muhimu tunachokiangalia ni kuweza kufanya kazi kuwa vyema. Kwa hiyo maneno tunawaachia watu wazungumze, lakini si hatupaswi kusikiza.
Kwa jicho lako la tatu, ukiwa ni msanii wa Zanzibar ambaye tayari tunaona umekwisha kufanya vizuri na upo katika management ambayo ina vision kubwa sana. Pengine sasa ukirejea, unajua kuna ile tunasema kwamba ukishatusua umetusua. Sasa sometimes ukitoka alafu kaja kukutana na watu wa hali ya chini, lazima ukaze zaidi juu. Pengine wewe kwa kutazama sanaa ya Zanzibar hivi sasa na wasanii kama nyie ambao tayari mmekwisha kutoka, unaiona ipoje mwamko wake?
Kiukweli naweza kusema kwamba ni vizuri kwa nyumbani kuzungumza vizuri. Pia naweza kusema kwamba tunachotakiwa kukifanya ni kuongeza juhudi kwenye kazi zetu, kuongeza juhudi ili kupata matawi sehemu tofauti tofauti, kwa sababu sasa hivi muziki wetu hatuzungumzii Zanzibar wala hatuzungumzii Dar, tunazungumzia Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo naweza kushauri ni kwamba tuendelee kujituma, tufanye kazi zenye viwango vizuri, kazi nzuri, ili kuweza kufika pale tunapopahitaji na kuweza kupata mafanikio na kuwa mabalozi wazuri pia wa kutangaza sehemu zetu na mziki wetu kwa ujumla.
Okay, pengine labda kwenye mawazo yako hivi sasa, labda kuna kazi yoyote ambayo umekwisha kuipanga kwamba hii kazi mimi whatever it's gonna be happening kwamba nitakuja kuifanyia nyumbani Zanzibar, yani kwa maana ya mazingira ya Zanzibar yaonekane.
Kiukweli naweza kusema kwamba hayo mawazo ninayo kwa sababu wanasemaga mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo huku ni nyumbani ambapo naweza kusema kwamba muda wote naweza kufanya chochote kwa sababu ni nyumbani. Kwa hiyo vipo vingi ambavyo nimevipanga kwa ajili ya nyumbani. Moja ikiwa kwamba mimi naomba waniombee Mungu na ahidi chochote ambacho kitakuja kutokea mbeleni panapo majaliwa ya Mola, inshallah mimi nitakuwa mtu mzuri ambaye nitatangaza na kusaidia wale ambao niko nao, kwa sababu unajua mi bado sijafanikiwa mafanikio makubwa kusema kwamba nao naweza kumsaidia mtu, lakini tunaomba Mungu pale ambapo tutaweza kupata hata kile cha kuridhika na kuwasaidia wengine, basi naahidi kwamba nitafanya hivyo ili tuweze kusogea mbele